Pato.
Ajira ya watoto katika miji ya mpakani ya Busia na Malaba imekuwa donda sugu, ikiwalazimu washikadau katika idara ya watoto, mashirika ya kijamii, raia wa Uganda pamoja na wahusika wakuu kukongamana ili kutafuta suluhu ya kudumu kutokana na changamoto hiyo. Jane Cherotich anatuarifu zaidi.
Mkutano huu ulioandaliwa na wakuu wa idara ya watoto pamoja na mashirika ya kijamii umewaleta pamoja wahusika wakuu katika hulka hiyo kama wafanyabiashara wa Uganda, viongozi wa madereva wa malori, wenye biashara za baa, viongozi wa bodaboda miongoni mwa wengine. Mshirikishi wa masuala ya watoto katika kaunti ya Busia, Bi Esther Wasike, amesikitika kuwa kiwango cha juu cha umasikini kimechangia pakubwa, ikibainika kuwa watoto 9 kati ya 10 Busia wanakosa mahitaji msingi, ikiwapelekea kutafuta ajira ili kukimu familia zao.
Child labor is a very big issue in Busia County, considering that this is a border county and also the levels of poverty are high. This is leading children into child labor. We also talk about a multidimensional poverty for children specifically. And according to the findings that we have, 9 out of 10 children in Busia County are multidimensionally poor. That means they are lacking at least 3 basic needs.
Kadhalika, Wasike amesema kuwa idadi kubwa ya wazazi wanaougua maradhi ya HIV na wengine kuaga imeongeza idadi ya mayatima, huku kuwepo kwa malori ya kusafirisha mizigo katika miji ya Busia na Malaba kukichangia pakubwa ajira kwa asilimia 14.9 ya watoto.
We know that we have also issues of HIV prevalence, which is so high, which has left a lot of children orphaned, and some are living with just guardians, or even we have child-headed households. So children have to work to provide for themselves, for their siblings, and even for their guardians who may not be able to.
Naye meneja wa masuala ya ajira kwa watoto kutoka shirika la Terre des Hommes linalopigana na ulanguzi na ajira kwa watoto, Evans Munga, amesema kuwa imewalazimu kuwaleta pamoja viongozi wa sekta ya kibinafsi, wafanyabiashara wadogo wadogo na raia wa Uganda katika kongamano la kujadili suluhu mwafaka.
So that because this is a porous border and there are so many instances of children coming from across, so that we deliberate specifically for the leaders.
Naibu mkurugenzi wa masuala ya watoto Patrick Mkolwe amesikitika kuwa ukosefu wa makao salama kwa watoto katika kaunti ya Busia imechangia pakubwa ongezeko la idadi hiyo, kwani wengi wanatoroka makwao kunapokuwa na vurugu za kifamilia na kujihusisha katika ajira kwa kukosa mahali salama pa kutorokea.
Wakati hawa watoto wamedhulumiwa ama wamehusishwa katika hali ya kazi, utapata kwamba kuna wengine ambao ni hawana makao kamili, na wakati fulani tunapowapata ni muhimu wapewe nafasi uweze kuelewa ni kipi ambacho wamepitia ndani, na unapata kwamba rescue centers ama safe places za kuwaweka ili tupate chenye wamepitia ni changamoto.
Kolwe ametoa wito kwa viongozi kufuata sheria zilizoko na kuweka mikakati ya kujenga vituo vya usalama vya watoto ili kupata nafasi nzuri ya kuwakagua watoto wanapotoroka dhulma majumbani.
Kama idara yetu ama sekta yetu or bodaboda industry ndipo imejulikana kwamba imekuwa na changamoto nyingi sana, hasa kwa child labor. Manake watoto wetu huacha shule kuingia katika kazi ya pikipiki hii ya biashara kama wakati wao haujafika.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.
Muungano wa maspika